Kitabu kingine kinaitwa Jifunze Kutengeneza Sabuni ya Kipande, Sabuni ya Tiba na Sabuni ya Magadi. Ukiangalia title hapo nimetaja aina tatu tu za sabuni. Ndani ya kitabu utakutana na aina tatu hizo hizo za sabuni. Nimezungumzia issue ya sabuni za magadi. Wengi sana wanafahamu lakini hawajui jinsi ya kutengeneza. Wanafahamu kutumia tu sabuni za magadi. Kwa hiyo mimi nimezungumzia jinsi ya kuziprocess mpaka zinakamilika, nikakoa vipimo maalum kwa hatua maalum za utengenezaji na kanuni maalum ya utengenezaji. Pia nikazungumzia issue ya sabuni za kipande za kawaida, wanaita sabuni za jamaa au sabuni za mche. Nimezungumzia vile vile, nikataja malighafi zinazohusika, bei zake, zinapatikana wapi na jinsi ya kutengeneza, kanuni za utengenezaji, na vile vile nikazungumzia na sabuni za tiba, nikaelezea kwa kina jinsi ya kupata malighafi, jinsi ya kutengeneza na jinsi ya kufuata kanuni katika utengenezaji na vipimo vyake. Na anahitaji kitabu hiki anaweza akanunua kwa shilingi 5,000. So gharama ni 5,000 tu, unawezekana ukalipia 5,000 hiyo kwa namba zangu za Airtel na ukafahamu kwa kina jinsi ya kutengeneza. Kwa hiyo nikushauri tu kama unahitaji kitabu hichi kina masomo aina tatu, kinaitwa Jifunze Jinsi ya Kutengeneza Sabuni ya Kipande, ya Kipande, ya Magadi na Sabuni ya Tiba. Nashukuru sana, nadhani utakuwa umenielewa. Kama upo tayari kulipia basi lipia kwa ajili ya kupata kitabu hichi.